Hal ana min almaqbulina am la, hivi mimi baada ya ibada hii ni miongoni mwa wale waliokubalika au la? Hal ana min alfaizina am min alkhasirin, hivi mimi ni katika wale waliofaulu kwa kuifanya ibada hii au ni miongoni mwa wale waliokhasirika na kupata hasara? Leo tukiwa tumetoka katika RAMADHAN, hunaka alamatu qabuli al-amal, zipo alama ambazo zinaonesha matendo ya mja yamekubalika au yamekataliwa. Alalamatu alula, alama ya kwanza, alwajal min adami qabuli al-amal. Kwa hakika miongoni mwa alama zinazoonyesha matendo yako yamekubaliwa kwa Allah ni pale ambapo utajikuta katika nafsi yako una hofu, hivi Allah amenikubalia funga yangu au hakuikubali? Hivi Allah amekubali visomo vyangu au hajavikubali? Hivi Allah amekubali sadaka zangu nilikuwa nazitoa kwa maskini au hajakubali? Pale utapokuwa una hofu, basi ni miongoni mwa alama ulizozibeba zinazoonyesha kuwa tendo lako jema, amali yako njema ya RAMADHAN imekubaliwa. Alama ya pili, at-tawfiqu ila a'malin salihatin ba'daha. Alama ya pili inayoonyesha kuwa ibada yako uliyoitenda imekubalika au la, ni pale ambapo utafikiwa baada ya RAMADHAN kutenda matendo mema baada ya RAMADHAN. Na hapa kila mmoja anatakiwa ajikague yukoje baada ya RAMADHAN. Miongoni mwa matendo ambayo wanawazuoni wameyazungumza wakasema, min alamati qabuli al-amal siyamu sitti ba'da RAMADHAN. Miongoni mwa alama zinaonyesha RAMADHANI imekubalika, ilikuwa ni njema, ni pale Muislamu atapofunga masiku 6 ya Shawwal baada ya RAMADHAN. Lakini Muislamu ni wewe ambaye uliokuwa unakuja takbiratul ihram ya imamu haikukosi. Je, baada ya RAMADHANI uko hivyo au umebadilika? Ni wewe Muislamu uliokuwa ukisimama visimamo vya usiku unalia na Allah ndani ya RAMADHAN. Visimamo vya usiku vipo katika RAMADHAN na vipo baada ya RAMADHAN. Utaendelea na ibada hizo au la? Miongoni mwa mambo yanayoonyesha Ramadhani yako imekubalika au la ni pale ambapo utafikiwa kuendelea kufanya matendo mema. Alama ya tatu, adamu rujui ila dhambi baada taa. Ni Muislamu asirejee kwenye dhambi baada ya jambo la utiifu. Ni wangapi ambao walikuwa ni vibaka, ilipoingia RAMADHANI waliacha pora vitu vya watu, wakatengamaa wakawa wazuri. Ni wangapi miongoni mwetu walitengeneza maneno yao mazuri katika RAMADHANI? Walikuwa ni wazuri wa maneno, lakini ni wazuri wa vitendo. Katika RAMADHANI kila mmoja anasema mashaallah fulani, mashaallah fulani, mashaallah fulani. RAMADHANI imemtengeneza. Yule ambaye alikuwa mtenga mwanamke wa zinaa, sasa hivi ameshafanya mpango, anarudi waendelee kuzini. Ramadhani yako ulioifunga hii inabeba tafsiri gani? Alamatu qabuli al-amal adamu rujui ila dhambi ba'da taa. Miongoni mwa alama zinazoonyesha kuwa wewe umekubaliwa Ramadhani yako, umekubaliwa mema yako uliyotenda katika RAMADHANI, ni kuto kurudi kwenye dhambi baada ya kuwa umefanya jambo la utiifu.